When you think of Nairobi, all you can imagine is tall buildings, white-collar jobs, and of course, processed food. But the last thing that will ever cross your mind is agriculture. Today, join me, Aisha Khan, in Babadogo, and let's get to know more about urban agriculture. Kenyans depend on the crops they grow and the animals they keep for their livelihoods and survival. This is evident as agriculture in Kenya dominates Kenya's economy, with 15 to 17% of Kenya's total land area having sufficient fertility and rainfall to be farmed. Rural to urban migration has led to new discoveries in farming. Hunger and food insecurity in urban settings has become a big issue in recent days due to the ever-growing number of the residents. Food and nutrition security is critical for economic development due to the role of nutrition in healthy growth and human capital development. And with this in mind, there is the need to develop special methods that will ensure food security.
Kila kitu ni ukulima, kwa sababu kitu chakula tunakula, ukitaka pesa lazima ulime ndio upate pesa. Kuna wengine wanafanya kazi labda white collar jobs, lakini si wote wanaweza andikwa. So hii pia ni part ya kujiangalilia kazi.
With the demand for food on the rise, but with little resources available, a group of people have come up with several ways of curbing the issue. As they say, there is no problem without a solution.
Hii project imekuwa funded na ita run for 2 years. Kwanza ilikuwa ni pilot project ambayo kwamba inafanywa for 6 months na ime succeed. Sasa tutafanya follow up na wao for 1 year. Yeah, between that 6 months and another 4 months ina make it 1 year. Then hiyo project ingine ya 1 year yenye imebaki itakuwa sasa ni wao kujiendeleza, wafanye vile tulivyowa train.
Lack of availability of land is no longer an excuse for not farming. Farmers in the city center of Nairobi have come up with several methods of maximizing on the little space available to do farming.
Kwanza ilianza 2008 na shirika inaitwa Solidarity International ambayo kwamba ilikuwa imefadhili hii mradi baada ile post election violence Kibera na Mathare, Kiambiu, Babadogo. Hizi zote tulikuwa tuna target wale extremely vulnerable, wale walikuwa affected na post election violence, na mradi yenyewe ilianza hiyo 2008 mpaka 2012.
Babadogo is an informal settlement in Nairobi's Eastland area, with high levels of poverty, unemployment, and insecurity amongst its younger population. It is here we meet Musa Juma, a farmer and an expert in smart farming. Musa, together with others, have set up a project to help change the face of the youth in the area through farming.
Hii mradi imekuwa funded na Aga Khan Foundation. Na Aga Khan Foundation wao wana fund baby cares. Sasa ile kujaribu kuangalia afya ya watoto, ile upande wa nutrition. Sasa wakaamua kwamba wa support youth kwa ku create employment kwao, na youth pia in return waweze kusupport baby cares na chakula. Sasa kama unakuta shamba kama hii kwa hapa nyuma, hiyo ina support baby care moja.
This project involves several activities, including the rearing of rabbits, which in turn has had its own benefits, not only to them, but also to their farm.
Faida yenye iko hapa ni kwamba tumeintegrate small animal husbandry na gardening, kwa sababu unakuta sasa hizi zinasaidiana zenyewe kwa zenyewe. Mboga inasaidia wanyama na wanyama wanasaidia mboga. Kwa mfano utakuta sungura wakati zinalishwa wana collect mkojo yake na pia wana collect zile droppings, kinyesi ya sungura. Sasa hiyo ni mbolea sasa. Sasa ile mbolea inarudi kwa shamba na mkojo ya sungura tunaitumia kama vile fertilizer na pia tunaitumia kama pesticide ya kuua wadudu. Tumepanda mboga na matunda aina tofauti. Manake tumepanda sukuma, spinach, tumepanda pilipili hoho, biringanya, Pilipili ya kawaida, kuna kitunguu, kuna pia malenge, kuna beetroot. Alafu pia sungura pia, changamoto yenye inakuwaga kwa sungura ni magonjwa na namna kuihandle na usafi. Sasa utakuta kwamba wengi hawajui namna kuhandle sungura na hawajui sungura inafaa kulishwa vipi. Sasa unakuta kama hapa chenye wanafaa kufanya ni kwamba sungura hapewi greens fresh. Kwa sababu ile greens zenye umeleta kama vile sukuma wiki, cabbage ama weeds zile umetoa nje, unakuta kwamba huwa zinakuwaga na bakteria tofauti, alafu pia ziko na maji kwa wingi. Sasa chenye tunafanya hizi zetu zenye tunafuga sisi tunafaa kuzichunga, lakini wale wa msituni wao wanajichunga wenyewe. Hautakuta wanakula zile greens kwa wingi, anakula greens kwa uchache, alafu anachanganya pia na browns. Kwa vile si rahisi apate maji, atakuwa anatumia greens kwa wingi, lakini anatafuta ile anatumia. Lakini hapa tunachukua greens zenye tunafaa kuwapea, tunaweka mahali kwenye kivuli, ina drain ile maji kwanza.
Normally, when you talk farming, you think of a huge space or acres of land. At the look of things here, there is no acre of land or anything close to that. Amazingly, they use a unique way of farming. They make every space count. Sacks and cans are used to grow vegetables such as spinach.
Na mbinu ambayo kwamba tumewafundisha, kwa sababu changamoto ni nafasi. Kuna upandaji wa mboga kwa gunia, kuna upandaji wa mboga kwenye hizi vibuyu, na pia mbinu pia ya kupanda kwamba unakuta kuna hii tunaita vertical garden, kwamba unakuta mitungi zimepangwa nyingine juu ya nyingine. Hiyo yote iko na faida mara mbili. Faida ya kwanza ni ile kuutilize nafasi ndogo yenye iko. Ya pili ni kuutilize maji, kwa sababu maji ukimwaga kwa ile mtungi ya juu, ile excess itadrip kwa ile mtungi ya pili, ya tatu, ya nne, alafu excess kabisa iendi chini kabisa. Kuna mtungi pia imewekwa ya mboga hapo chini yake, inapata ile maji.
Peter Gogo, a resident of Baba Dogo and one of the beneficiaries of this unique method of farming, takes us through on his daily activities in this small farm.
Asubuhi mi hukuja hapa saa 1 asubuhi. Nikifika saa 1 nafungua shamba. Niko na kuku. Na make sure kwanza kuku zangu zimekula, then nakuja kwa shamba nanyunyiza maji, kisha nikishanyunyiza maji naangalia sungura, nikishaangalia sungura nazipe chakula.
Organic farming continues to be developed by various organic agriculture organizations today. It relies on fertilizers of organic origin such as compost manure and green manure, which places emphasis on techniques such as crop rotation and companion planting.
Kwa sababu hii urban agriculture sana tuna promote organic farming, sio mambo na kutumia kemikali. Tunawafundisha namna wao wenyewe watajitengenezea mbolea, vile watatengeneza pia na dawa ya kuua wadudu, na hizo zote zinapatikana hapa kwa shamba. Manake zile kemikali ambazo kwamba wanatumia kutengeneza dawa ya kuua wadudu, ya kwanza ni kitunguu, kitunguu maji, tuko na pilipili, tuko na kitunguu saumu, alafu kuna matawi ya nyanya, kuna matawi ya hii mboga inaitwa mitoo, matawi ya muhogo, viazi tamu. Hizo zote tunawafundisha namna ya kuweza kutengeneza hizo madawa. Nini organoponic? Ni ile mbinu ya kuchimba na kuweka lailoni chini, kuchanganya mchanga na mbolea, kuweka alafu kupanda. Sasa hapo unakuta mchanga haipotezi rutuba, haipotezi maji, na pia hakuna magonjwa ambayo kwamba yanapatikana. Sasa unakuta mimea inamea kwa uzuri, unaona. Lakini watu wali embrace, watu wa Somalia sana sana Abudwak wali embrace hiyo mradi ya kilimo kuanzia hiyo mwaka wa 2013.
2012 na 3 mpaka saizi hiyo mradi bado inaendelea.
The inputs of organic farming usually release beneficial nutrients that facilitate sustainable production of crops in an environment that is both pollution-free and eco-friendly. You can control pests with an assortment of organic pest control products. A method has been implemented here.
Kama ni ya kuwa hawa wadudu kama caterpillar na aphids na cutworm wale wanatokea chini kwa mchanga, wanachukua kitunguu moja, hiyo ni kipimo ya lita 1. Watachukua kitunguu moja, kitunguu saumu mbili, pilipili mkono moja, na kuna hii mimea inakaa kama weeds, inaitwa mbangi mwitu. Mbangi mwitu ni marigold, ama unaweza ita Mexican marigold, ama tuko na ornamental marigold, zile ni maua pia. Sasa unachukua hizo mbangi mwitu, ukichanganya yote pamoja, unasaga, unazilowanisha kwa masaa 12. Unaweka leo jioni mpaka kesho asubuhi. Sasa utakuta utachunga ile maji yake, una dilute ration ya kipimo moja na moja, yani ration of 1 to 1. Part moja ya dawa, part moja ya maji safi, alafu kisha unachanganya na sabuni ya kipande. Unasaga sabuni ya kipande, unaweka kijiko moja kwa ile maji. Sabuni ya kipande si dawa, lakini inasaidia ile maji iweze kustick kwa mboga. Sasa hivyo ndio vile tunawafundisha.
Peter Gogo explains why they set up this small farm.
Like mimi niko na day cares mbili na provide na mboga. So nikichuna mboga hapa na make sure ya kwamba watoto wale mboga, nami pia nijiwachie kidogo yenye naenda kula nyumbani. So kuna hiyo connection between huu mradi na hizo ma daycares.
These kinds of projects have been set up in several areas in Nairobi and the benefits can be seen.
Sasa umuhimu wa urban agriculture hasa hapa Nairobi ni kwamba unakuta faida yake ni kwamba inasaidia wale ambao kwamba hawana uwezo kwa kuweza kupata chakula ambayo kwamba ni safi, wao wenyewe wanaitunza, unaona, na wanajua mahali hiyo chakula inatoka, unaona. Sasa unakuta kwa vile changamoto ya mapato na kazi ni ngumu. Sasa unakuta hasa kwa vijana hii urban agriculture inawasaidia kwa upande wa mapato ya kazi, unaona. Sasa wanakuwa self employed, unaona, na wale wenye ambao kwamba hawaichukui kama kazi inawasaidia kufanya savings kwao nyumbani, kwa sababu zile pesa ambazo kwamba angeenda kutumia kununua mboga ana save, ndio zile pesa aitumie kama kwa mfano kulipia nyumba.
Mboga tukitoa hapa mashambani tunapeleka kwetu kukula, na iko free kwa hizi, yani iko very healthy, haina magonjwa mengi. Kuna wengine pia wanapata ajira hapa, like tukitoa pia tunaweza peleka kwa soko na tuuze, despite this kuna hiyo small space, lakini mapato inatoka.
Hasa advantage ya urban agriculture sana ni mbinu ambazo kwamba ni tofauti na zile mbinu ambazo kwamba inatumika kwa mashamba nyingine, unaona, kwa sababu urban agriculture utakuta ni mradi ambayo kwamba inasaidia sehemu ambazo kwamba kuna changamoto, hasa kwa upande wa sehemu za nchi kavu, kwa sababu hii mradi tumeifanya Somalia na Solidarity International mwaka wa 2012 na 13 upande wa Central Somalia, area ya region ya Galgadud, Buduak, huko kote tumefanya.
Hustling is a famous term used by youth in Nairobi, but many don't see farming as a hustle.
Ya, wito wangu ni kwamba we should not choose sisi kama vijana, kwa sababu tukichoose kuna vitu mingi sana tutakuwa tunapoteza, sana sana opportunity kama hii, kwa sababu tunaweza sema sisi wote tunaweza pendelea tuandikwe kwa ofisi, lakini si wote wataandikwa kwa ofisi. Kuna wengine labda hawatapata hiyo nafasi kama mimi sasa, lakini nikikuwa na hii na niko na pikipiki yangu, mboga nakula hapa, pesa ya kulipa nyumba natoa kwa pikipiki. So nawahimiza tu any opportunity wakipata waitumie vyema.
Lack of support from the county government for such small projects has also created a negative picture of smart farming.
Wanaona ni kama space ya kuweka mashamba hazipo Nairobi, na kitu tunasema ni kwamba space zipo, na hata wenyewe wanaona kuna hizi ma spaces zenye labda county government iko nayo, wanaweza peana kwa vijana na waanze mradi kama huu, inaweza weka hao kwa ajira.
Government imeweza kutusaidia kwa vile tuna collaborate na Ministry of Agriculture kwamba wakati tunakuwa na seminars ama warsha ya kuweza kutrain hawa wanavikundi, huwa tunawaalika Ministry of Agriculture, wanatusaidia kwa upande wa veterinary activities, na pia kuna vijana wale wanakuwa supported na Ministry of Agriculture, wanapata kama hizo grant, vitu kama hizo.
Despite the lack of support from the government, there are some other challenges this farmer faces as well.
Kupanda, maanake ile mbinu ya urban agriculture ni kwamba challenge yenye tuko nayo hapa ni nafasi, alafu maji, na pia area vile wanaweza pata mchanga ambaye kwamba inafaa kutumia. Sasa unakuta organization inawasupport na mchanga na containers kama hii ya kustore maji, na pia tunawafundisha namna kufanya water harvesting na kurecycle, hasa wale wenye wako kwenye slums, wenye wanapanda kwa manyumba zao, sio kwa group.
Oh, changamoto kwanza ni wakati, saa. Unajua kila venye nimesema mimi ni mtu wa bodaboda, so unapata hii asubuhi ni rush hours, labda watu na kazi ya bodaboda iko mingi sana. So na shamba pia wa muhimu sana ikinyunyizwa maji asubuhi na jioni, ndio posa ipate ile moisture inafaa. So wakati ndio naweza sema inaweza kuwa ni changamoto kubwa sana, maji. Ndio unapata saa zingine maji hupotea, ikipotea inanibidi niende niteke kwingine, nilete ninyunyizie mboga.
Changamoto yenye iko ni kwamba hawana greens. Chakula ile wanapata ni grains ambazo kwamba wanapewa kama msaada. Unaona? Sasa utakuta mtu ako na unga lakini hana mboga. Na ako na nafasi ya kuweza kupanda lakini hana mbinu ya kuweza kupanda kwa sababu shida ni maji. Atapewa ration ya maji ya mtungi 3 kwa siku. Ndio ya kunywa, ndio ya kufua, ndio ya kuoga, unaona, ndio ya kupika. Sasa ya kupanda anapata wapi? Sasa unakuta hii mbinu ya dryland farming iko na mambo mengi, mafundisho mengi ndani yake ambayo kwamba watafundishwa kwa zile mitungi 3 yenye anatumia. Hata kunywa zote mitungi 3, hata fulia zote 3, lakini utakuta atakunywa nusu ya mtungi, mtungi 2 na nusu yote atamwaga. Sasa badala ya kumwaga, tunawafundisha vipi wanaweza kurecycle household used water.
Having done these projects in different areas, including Somalia and the refugee camps in Kenya, Musa Juma Musa has experienced success over the years.
Drip irrigation. Na kule wameweza kupanda malenge, tuseme mboga aina tofauti zaidi ya 15, kama vile nduma wanapanda, wamepanda malenge, wamepanda cucumber, passion fruit, sukuma, spinach, watermelon, wakapanda na hizi mboga aina tofauti za kienyeji kama vile mchicha.
The success of these kinds of projects is a clear indication that no matter the size of the space available, there is always a chance for something big. We all have excuses, but now urban agriculture provides a solution where there is the improvision of jerry cans and of course the sacks. If it has managed to thrive well in dry, arid areas such as Turkana and Somalia, then why not Nairobi? Reporting for Horizon TV, I am Aisha Khan.